Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, ebana, uongozi wa klabu ya soka ya Simba kupitia CEO Senzo Mazingisa umesisitiza kwamba itapambana kwa namna yoyote ile kuhakikisha mastaa wake wote walioko nje wanatua kabla ya ligi kuu soka Tanzania bara kuendelea baadaye mwezi ujao. Habari za uhakika zinadai kwamba ligi hiyo huenda ikaanza wiki ya pili ya mwezi Juni kwa viporo vya Yanga pamoja na Simba. Wachezaji wa Simba ambao walioko nje ya mipaka ya Tanzania ni Clatous Chama, Francis Kahata, Sharaf Eldin Shiboub pamoja na Meddie Kagere ambaye ameshaweza kutua hivi karibuni. Ofisa mkuu mtendaji wa Simba Senzo alizungumza kwamba wameziandikia barua mamlaka za nchi husika wakiomba ruksa kwa wachezaji hao wapewe angalau magari mipakani ili waweze kufika katika nchi ya Tanzania. Tumeandika barua kwa mamlaka za nchi hizo walipo wachezaji wetu kuomba angalau waachiwe wafike mipakani waangalie uwezekano wa kuingia nchini, alisema Senzo. Wakisharuhusiwa kutoka nje ya mipaka tutajua jinsi ya kuunganisha, iwe kwa basi, usafiri binafsi au ndege, alieleza kiongozi huyo. Alisema kwamba kama watu wakifanikiwa kurudi nchini kwa wakati watafanyiwa vipimo na kuchukua tahadhari zote za kiafya. Tuna uhakika kama mambo yakienda vizuri tunaweza kuwa nao kabla ligi haijaanza, aliongeza, ingawa huenda ikawa ngumu zaidi kumpata Shiboub kwa vile kwao amri ya kutotoka nje imetiliwa mkazo sana na mamlaka zote. Kiongozi huyo aliwatoa wasiwasi mashabiki na kusema kwamba Simba iko imara na itaimarika zaidi wachezaji hao, kwani kuna uwezekano wakawepo kabla ligi kuu soka Tanzania bara ijaendelea. Pia aliongeza kwamba hata kama watakosekana kwenye mechi za awali, ana uhakika Simba haitayumba, kwani imesajili kikosi kipana chenye machaguo mengi na pengine kukosekana kwao kunaweza kukawa neema kwa wachezaji wengine ambao wamekuwa wakisota bench na kukosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba. Serikali imeruhusu ligi iweze kuendelea kuanzia Juni mosi, ambapo mamlaka za soka zimeshajipanga kwa utaratibu wa kuchezwa kwenye vituo viwili. Ligi kuu, kombe la shirikisho, vote vitachezwa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Uhuru Taifa na Chamazi, huku daraja la kwanza na la pili zikichezwa Mwanza ndani ya Nyamagana pamoja na CCM Kirumba. Lakini habari za ndani kutoka kwenye kikao cha wizara na wadau juzi na jana zinadai kwamba baadhi ya wadau wanataka mfumo wa nyumbani na ugenini uendelee licha ya kwamba wenye mamlaka ya mwisho ni serikali, na huenda tamko jingine likatoka kuhitimisha mjadala huo mrefu wa uendeshaji wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ndio taarifa kutokea ndani ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba, ukiwatoa hofu wana Simba wengi ambao walikuwa wana hamu ya kufahamu ni ipi hatma ya nyota wao ambao wako nje ya Tanzania. Lakini pia mara baada ya kuonesha baadhi ya hofu na hizi ambazo zimekuwa zikivuma kwenye mitandao ya kijamii, basi uongozi ukawa umeonesha jinsi gani ambavyo wamefanya efforts ama wameplay ile role yao kama viongozi wa klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya kuhakikisha wachezaji wao wote wanarejea hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kuendelea na michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia kama inavyofahamika, mshambuliaji wa hatari kabisa wa klabu ya soka ya Simba Meddie Kagere, yeye tayari amekwisha kutua katika viunga vya jiji la Dar es Salaam, na hii ni kutokana na kupata nafasi ya kutoka pale nchini Rwanda. Mshambuliaji nyota wa Simba Meddie Kagere kutoka Rwanda amewasili leo jijini Dar es Salaam, huku akiwakumbusha wachezaji wenzake kuwa hategemei kuona wakipoteza nafasi ya kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kagere aliyekuwa nchini Rwanda aliwasili leo mchana katika uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere tayari kwa kuungana na wenzake kwa ajili ya kumalizia mechi zilizobaki za ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kikombe cha Azam Sports Federation Cup. Akizungumza na tovuti ya Simba yani www.simbasc.co.tz muda mfupi baada ya kutua, Kagere alisema kuwa uwepo wao kileleni mwa msimamo wa ligi ni fursa muhimu ambayo hawatakiwi kuipoteza, na wachezaji wote ndani ya Simba wanatakiwa kujua thamani yake, lakini pia kupambania nafasi hiyo ili waweze kutoa taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, na hii itakuwa ni record, kwani Simba imetoa taji mara mbili mfululizo, na endapo watatoa msimu huu basi itakuwa ni record ya kutoa mara tatu mfululizo. Siamini kama kuna mchezaji yeyote ambaye ameshafika juu alafu akakubali kuanguka. Kama uko juu, uko juu, huwezi kukubali kulipoteza, alisema Kagere. Hata hivyo, Kagere alisema kuwa kutokana na ligi kusimama kwa muda mrefu bila wachezaji kucheza mechi, kuna kazi kubwa inayopaswa kufanyika ili wawe na ubora waliokuwa nao kabla ligi na mashindano mengine hayajasimamishwa na serikali kama miongoni mwa hatua za kukabiliana na virusi vya ugonjwa wa corona. Kilichotokea kwa wachezaji kimetuathiri kwa sababu tumekaa kwa muda mrefu bila kucheza mechi. Kama unataka kuwa kwenye level ya juu, jambo la kwanza ni kuwa fiti na kisha kutafuta mechi za kucheza. Ufiti wa mechi ni issue ya kila mchezaji. Huwezi kufanya mazoezi kwa miezi miwili, lakini ukiukosa kwa kutocheza mechi au mechi za kirafiki, sikatai kwamba inaweza kuwa na athari kwa kila mchezaji na inahitajika mechi mbili au tatu ili urudi katika kiwango chako cha kawaida kabla ya ligi kuweza kusimama. Program na yale yote tuliyoelekezwa wakati wa mapumziko nimeyafanya kama nilivyohitajika na nimeyatekeleza kama inavyotakiwa. Nilikuwa nazungumza nao makocha, wakajua maendeleo yangu, alisema Kagere. Katika hatua nyingine pia Meddie ameweza kueleza, alisema uamuzi wa mechi zilizobakia kuchezwa bila uwepo wa mashabiki viwanjani utapunguza hamasa kwa wachezaji. Kisha akaweza kueleza, haiwezi kuwa kama tulivyozoea. Kikubwa kutakuwa na mabadiliko kwa sababu hakutokuwa na watu wakija mazoezini, uwanjani na kutakuwa na watu wachache kinyume na vile tulivyozoea kwamba watu wanajaa uwanjani na kutushangilia, alisema Kagere. Simba inaongoza msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara ikiwa na alama 71 na inahitaji ushindi katika mechi 5 tu kati ya 10 zilizobakia ili aweze kutoa ubingwa ambao utaifanya iwe imechukua taji hilo kwa mara ya tatu mfululizo katika msimu huu. Ndio taarifa ya kutua kwa nyota huyu wa Kinyarwanda Meddie Kagere kutokea pale nchini Rwanda, na ameweza kutua majira ya saa 9 alasiri katika uwanja wa Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam. Sasa ukitizama baada ya Kagere kutua, kumekuwa na baadhi ya scenarios nyingi sana, kwa sababu ukitizama kwenye page official page ya Instagram ya klabu ya soka ya Simba wamepost kwamba Meddie Kagere ametua leo na atakuwa ama ataungana na timu kwenye mazoezi ambayo yatafanyika kesho katika uwanja wa Mo Simba Arena maeneo ya Bunju jijini Dar es Salaam. Kwa postage hiyo ni kwamba Simba plani yao ni kuweza kurejea kwenye mazoezi siku ya Jumatano, siku ya tarehe 27 mwezi Mei mwaka 2020. Kwa hiyo Meddie baada ya kurejea Simba wakaweza kutoa taarifa kwamba kesho ataungana na kikosi katika mazoezi hayo ambayo yatafanyika katika uwanja wa Mo Simba Arena pale Bunju jijini Dar es Salaam. Sasa hapo ndo controversy ambapo ikaweza kuibuka, kwa sababu kama jinsi ambavyo inafahamika ama kwa experience ambayo imeweza kuonekana kwa nchi ambazo zimeweza kurejesha ligi, wachezaji ambao wanashiriki katika ligi hizo kabla ya kuweza kurejea kwenye mazoezi walikaa karantini siku 14, na mfano mzuri ulikuwa ni Cristiano Ronaldo ambaye alikuwa mapumzikoni pale nchini Ureno, na aliporejea nchini Italy kabla hajaungana na Juventus ambayo ndio klabu yake anaitumikia pale nchini Italy, aliweza kukaa karantini siku 14 kisha kufanyiwa vipimo vya virusi vya ugonjwa wa corona na afya yake kwa ujumla, kisha akaweza kuruhusiwa kurejea katika mazoezi na timu, na tukamshuhudia mapema wiki hii akijiunga na wenzake ambao tayari wao walikwisha kaa karantini, lakini pia walishafanyiwa vipimo. Sasa ndio umekuwa utaratibu hata pale England kabla ya kuruhusiwa wachezaji kuanza kurejea kwenye timu zao kwa ajili ya kufanya mazoezi, tunashuhudia wakipimwa virusi vya ugonjwa wa corona, lakini pia wakikaa karantini siku 14, kisha baadaye hapo vipimo vingine vinafanyika na wakijiridhisha watu wa afya kwamba timu ziko safi, basi wanaruhusiwa kufanya hivyo. Na kwa kufanya hivyo pale nchini England mpaka sasa kuna zaidi ya wachezaji watatu ambao kwa zoezi hilo la kukaa karantini siku 14 na kufanyiwa vipimo kabla ya kuruhusiwa kurejea kwenye mazoezi na timu zao wamekutwa na virusi vya ugonjwa wa corona. Idadi ya wachezaji watatu katika timu zote za ligi kuu pale nchini Uingereza wamekutwa na virusi vya corona. Kwa hiyo sijui Simba watakuwa na utaratibu gani mara baada ya Meddie Kagere kuweza kurejea, na tunaamini Clatous Chama naye hivi karibuni huenda akarejea pamoja na Francis Kahata na Msudan Sharaf Eldin Shiboub, wote wanaweza kurejea ambao wako nje ya Tanzania. Sasa sijui watakuwa na utaratibu gani, pengine wakikaa karantini siku 14 ina maana wanaweza wakachelewa hata kuanza kwa ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu ligi inaweza kuanza mapema mwezi Juni tarehe za 10 na hivi. Kwa hiyo wakikaa karantini siku 14 kisha wafanyiwe vipimo wanaweza wakawachelewa, lakini kwa afya za wanasimba ama wachezaji wa Simba na wachezaji wengine wa timu za ligi kuu iliwabidi wafanye hivyo, na huu ndio utaratibu ambao unazingatiwa na afya pamoja Wizara ya Afya pamoja na Shirika la Afya Duniani kwa ujumla. Kwa hiyo hii ndio taarifa ambayo imetrend na wanasimba wengi ama wanamichezo wengi wakijiuliza ni upi utaratibu ambao utatumika kwa ajili ya wale wachezaji ambao wako nje ya Tanzania wakirejea. Je, watakaa karantini siku 14 Kisha waweze kufanyiwa vipimo, ama utaratibu gani utatumika kwa ajili ya kuepuka maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa corona. Hem, nipe comments, wewe unalizungumziaje swala hili la wachezaji walioko nje kuweza kurejea hapa nchini Tanzania? Unahisi ni sahihi wakae karantini siku 14 kisha baada ya hapo waweze kupimwa virusi vya corona ndipo waruhusiwe kurejea kwenye mazoezi na timu zao, ama unahisi utaratibu upi uweze kutumika? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.